أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusul Muhimmati Li'ammati al-Umma, darsa ambayo au kitabu ambacho amekisherehesha Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah. Na katika darsa iliyopita tuliondokea katika faslu au darsu thalithu, somo la tatu ambalo linazungumzia arkanul iman, ambalo hilo ndio likatupelekea tukasoma al-aslu al-awwal, msingi wa mwanzo ambao unazungumzia al-imanu billahi, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaingia al-aslu athani, msingi wa pili, min usuli al-iman, miongoni mwa misingi ya imani. Al-aslu athani, msingi wa pili, min usuli al-iman, miongoni mwa misingi ya imani. Al-imanu bil malaikati, ni imani ya kuamini malaika, imani ya kuamini malaika. Asema wal malaikatu khalqun min khalqi llah, na malaika ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jundun min junudihi, na ni jeshi miongoni mwa jeshi lake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jeshi la Allah ni jingi sana. La yaasuna Allah tabaraka wa ta'ala ma amarahum, hawamwasi Allah tabaraka wa ta'ala yale ambayo aliyoamrisha, kwa maana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala malaika walioamrishwa na Mola wao hawaendi nayo kinyume. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambao walikuwa wameamrishwa. Kwa hiyo walichoamrishwa wanakitekeleza, na zile amri za Allah wanakuwa si wenye kuziasi. Wa la ya'lamu iddatahum illa alladhi khalaqahum, hakuna ambaye mwenye kujua idadi yao isipokuwa yule ambaye alikuwa amewaumba tabaraka wa taala, ambaye ni Allah subhanahu wa taala. Hakuna mtu ambaye atakayesema kwamba malaika wote ni wangapi, huyo atakuwa anabahatisha tu. Na ukiona kwamba kuna sehemu imeandikwa idadi ya malaika wote ni wangapi, basi fahamu tu kwamba hao wameandika tu, wamesema tu, lakini malaika anawajua ni Allah subhanahu wa ta'ala idadi yake ni ngapi. Kwa sababu hebu uzingatie wewe, kila mwanadamu ana malaika wawili. Hawa wanadamu wako wangapi? Wanadamu katika ulimwengu wako wangapi? Na idadi ya wanadamu vile vile haijulikani, anajua ni yeye Allah ambaye alikuwa ameumba. Lakini si kuna sensa, sijui kuna nini ya kupita kila nyumba kuhesabu idadi. Sio wote ambao wanahesabiwa, kuna watu ambao walikuwa hawajaingia katika hesabu, lakini watu tu wanakisia kwamba nyumba hii tulipata tu fulani, nyumba hii tulipata tu fulani, nyumba hii tulipata tu fulani, mpaka kafikia idadi fulani. Kwa hiyo wakaweka makisio yao kwamba Tanzania watu wote ni bilioni ngapi au milioni kadha, lakini si kweli, wanaweza wakazidi au wanaweza wakapungua, kwa sababu idadi ya viumbe anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe katika kila binadamu, yani yeye ana viumbe wawili, malaika wawili. Sasa piga Hiyo idadi ambayo ilikuwa inakisiwa binadamu, akisha ujue kwamba malaika ni wangapi, hutaweza kujua malaika ni wangapi, kwa sababu kuna viumbe wengine hakuingizwa katika hesabu katika hii nchi yetu tu tuchukulie. Sasa dunia nzima, haya malaika hawa, kisha kuna malaika wengine ambao hawapo kwa viumbe, kwa maana idadi yake ni kubwa sana. Hakuna ambaye mwenye kujua idadi yake isipokuwa yule ambaye alikuwa ameomba. Walmatlubu minna, na jambo litakiwalo kutoka kwetu sisi, fi babil iman, katika mlango wa kuamini, al-imanu bil malaikati, yani kwamba katika mlango wa kuamini malaika, anu'mina ni kuamini, bil malaikati, kuamini malaika, ijmalan fima ujmila, kuamini kiujumla katika wale ambao waliofanyiwa ijmal, fima ujmila, katika wale au katika yale ambayo yanahusu malaika yaliyofanyiwa ijmali, yaliyofanyiwa ujumla. Wa tafsila, na kuamini kiupambanuzi, fima fusila, katika yale ambayo walikuwa wamepambanuliwa. Kuna malaika wamepambanuliwa, akatajwa Jibril na kazi zake, kuna Mikail na kazi zake, Israfil na kazi zake, na kuna malaika ambao wameainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kutokana kule kuainishwa kwao na kupambanuliwa kwao, sisi tunaamini yale ambayo walikuwa wamepambanuliwa kuhusiana na malaika hao, sawaun fil asma'i, sawasawa ikiwa katika majina au al-a'dad au katika idadi. Tutaambiwa kwamba katika wanobeba arshi ya Allah ni malaika 8. Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba malaika 8 ndio wanobeba arshi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au al-awsaf, au sifa ambazo walizokuwa nazo, au alwadhaifi, au zile kazi ambazo walizokuwa nazo. Sisi tunaamini hivyo ambavyo vilivyokuwa imeelezwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famathalan, kwa mfano, asmaul malaikati, majina ya malaika, lam yudhkar fi nusus illa asma'u ba'dihim, hapajatajwa katika dalili isipokuwa majina ya baadhi yao, sio majina ya wote malaika, kwa maana baadhi tu ya malaika ndiyo ambao walikuwa wametajwa majina yao. Sasa hao baadhi ya malaika ambao walikuwa wametajwa majina yao, na sisi tunaamini majina yao hao. Mithlu, kwa mfano anasema Jibril. Jibril ametajwa jina lake, tunaamini kuna malaika anaitwa Jibril. Wa Mikail, na Mikail, wa Israfil, na Israfil, wa Malik, na vile vile Malik ambaye yeye ni khazina au ni mlinzi wa motoni. Wa Munkar wa Nakir, na Munkar wa Nakir pia wametajwa majina yao. Sisi tunaamini kwamba hao ni malaika ambao wametajwa majina yao. Na wako wengine wametajwa majina yao kama Malakul Maut, ametajwa jina lake kwa jina la Malakul Maut, ndio jina lake, na ndivyo ambavyo anavyoitwa na Allah, ndivyo ambavyo alivyokuwa amemwita. Kwa sisi tunaamini kwamba huyu anaitwa Malakul Mauti. Qur'ani imetaja hivyo na hadithi za Mtume SAW sallam zimetaja hivyo. Kwa hiyo lile jina ambalo lilikuwa limepachikwa la kuitwa kwamba Israil, kwamba huyu malaika mauti anaitwa Israil. Wewe fanya mchezo, akikuja Israeli hapo uponi hapo ndo moja kwa moja. Hili jina ni jina ambalo lilokuwa muhdatha, limezushwa. Kwa hiyo jina hilo litakuwa linapigwa na ukuta. Fahadhihi alasma'u tafsiliya, basi haya ni majina ambayo ya upambanuzi, allati ambayo waradat fil kitabi, yamekuja katika kitabu, au waradat fi sunna, au yamekuja katika sunna. Nu'minu biha, sisi tunaamini majina hayo tafsilan, kwa upambanuzi wake, kama waradat, kama ambavyo alivyokuwa imekuja. Wama lam yati min asma'ihim tafsila, na yale ambayo yalikuwa hayajaja kwa upambanuzi wake katika yale majina yao hayajaja kwa upambanuzi wake, nu'minu bihi ijmalan, sisi tunaamini majina hayo kwa ujumla wake. Fanu'minu, basi sisi tunaamini anna Allah azza wa jalla, anna lillahi, kwamba Allah azza wa jalla ana malaikatan, ana malaika tena ni wengi sana, kwa maana Allah ameumba malaika ni wengi sana. Walahum asma'ullahi, walahum asma'u, na hawa wana majina, Allahu a'lamu biha, yani hapo walahum asma'u, kisha palikuwa patiwe koma hapo, Allahu a'lamu biha, hapajatua majina, hapajatua koma. Umeelewa hicho ninachokusudia? Yani kwamba patiwe koma, walahum asma'u, basi hawa wana majina, Allahu a'lamu biha, ambayo Allah anayajua majina hayo. Kadhalika alasma'u allati, vile vile majina ambayo tashmalu almalaikata, yanakusanya malaika kullahum wote. Mithlu, kwa mfano almalaikatu, kwa mfano jina almalaika ambao wanakusanya malaika wote, Jibril, Mikail, Israfil na malakul maut, wote wanaingizwa hapo katika jina la almalaika. Walkiramu albarara, na watukufu ambao walikuwa wema malaika hao.
Pia wanaingia hapo hapo. As-safara, ambayo malaika hawa wasafara wanasema kwamba ni wale alkatibun, wale ambao walikuwa waandishi, wale ndio wanaitwa nini? As-safara, kwa maana alkatibun kama ilivyokuja biaidi safara, kwamba katika mikono ya wale waandishi ambao ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kuandika, ambao ukiangalia katika tafsiri za maulama wanasema kwamba hao ni kiramun katibun, yani kwa maana Allah mwenyewe vile vile ama tafsiri akasema kwamba hao ni kiramun katibin, malaika ambao watukufu waandishi. Fakullu ma jaa tafsilan, na wote ambao walikuwa wamekuja kwa upambanuzi anil malaika, au yote ambao walikuwa wamekuja kwa upambanuzi kuhusiana na malaika, fima yataallaqu bi asmaihim, katika yale ambao wanafungamana na majina yao, nu'minu bihi, sisi tunaamini. Wa awsafu almalaika, na sifa za malaika, nu'minu tafsilan, sisi tunaamini kwa upambanuzi, fima jaat bihi nusus, katika yale ambao walikuja dalili mufassilatan, zilokuja dalili kuja kupambanua, fi dhikri awsafi almalaika, katika kutaja zile sifa za malaika, wama lam yati min at-tafasil fi awsafihim, na yale ambayo walikuwa hajaja katika upambanuzi katika kuhusiana na sifa zao, nu'minu bihi ijmalan, sisi tunaamini kwa ujumla, wala nakhudhu fi tafasil, wala sisi hatuingii katika pambanuzi, la dalila alaiha, ambayo au pambanuzi ambao hakuna dalili juu yake, min kitabi, kutoka katika kitabu, wala sunnati, wala kutoka katika nini, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha, na kwa ajili hii anasema la yajuzu lilinsan, haifai wala haijuzu kwa mwanadamu, an yasifa almalaikata, kuwasifu malaika, bi ayi wasfin, kwa sifa yote ile ambayo yeye alikuwa yuko nayo mwanadamu, anaona kwamba mimi bana namsifu malakul mauti bana kwa sifa hii, kwa sababu yeye kiboko bana, akija hana mchezo, anapita popote tu pale, yule kiboko. La, haitwi kiboko, kiboko ni mnyama, tumefahamu. Huwezi ukamwita malakul mauti kwamba ni kiboko, au ukaja na jina lako ambalo kutoka mfukoni ukamwita malaika mauti kwa jina hilo, au ukamwita Jibril kwa jina hilo. Jambo ambalo lilikuwa halitekani, isipokuwa jina ambalo lilikuwa limethibiti katika Qur'an na katika Sunna, au kumethibiti katika majina ambayo yametajwa katika Taurati na Injili kwamba hao walikuwa wakiitwa hivyo, kama ambavyo walivyokuwa wakimwita Jibril kwamba Namus, walikuwa wakimwita kwa jina la An-Namus, walikuwa wakimwita kwa jina la An-Namus. Umefahamu? Kwa maana jina lake anaitwa kwa jina la An-Namus. Namusi ni Jibril vile vile, An-Namusi ni Jibril. Umeelewa? Namusi vile vile anaitwa Jibril. Anasema kwamba walihadha la yajuzu lilinsan, na kwa ajili hii haijuzu kwa mwanadamu an yasifa almalaikata, kumsifu malaika biayi wasfin, kwa sifa yoyote ile, illa bidalilin, isipokuwa kwa dalili, liannahum ghaibun, kwa sababu hao ni jambo ambalo kwa la ghaibu, kwa sababu wao ni jambo ambalo lilikuwa la ghaibu, kwa maana kuamini hao malaika ni jambo ambalo kwa la ghaibu, si jambo ambalo lilikuwa linaonekana. Wasilatuna fi ma'rifati hadha alghaib, na njia yetu sisi ya kuamini ghaibu hii, min khilali alwahi, ni kupitia ile nafasi ya wahi, kwa maana wahi uje utuelezee sisi ndiyo tutaweza kulijua jambo hilo, kama vile ambavyo malakul mauti anapokuja wakati unapotoka roho, kwamba anakuja na wafuasi wake, ikiwa ni mtu mwema wanakuja na sanda ambayo inatoka peponi, kwa maana wanakuja na sanda kutoka peponi. Ikiwa mtu muovu anakuja na sanda kutoka motoni. Haya sisi hatujayajua wala kuyaelewa, isipokuwa kwamba Mtume swalla sallam amefunuliwa wahi akawaeleza umati wake. Kwa hiyo na sisi tunaamini yale ambayo Mtume swalla sallam alikuwa ameeleza. Kwa hiyo wakija wanakuja wale, kisha wanakaa madda albasar, yani upeo wa jicho ndio wanakaa, akisha kwamba yule malakul mauti ndio anaambia ukhruji ayuha ayatuha ruh ukhruji, we roho toka, ila mardhati rabbik, kwenda katika radhi za Mola wako. Kwa hiyo roho pale itakuwa ni yenye kutoka, itakuwa ni yenye kutoka na itavutwa ile roho kwa nguvu, na kuvutwa kwake manake mtu atahisi maumivu ambayo yalikuwa ni makali sana, na hayo hayaepukani kwamba roho kutolewa lazima hayo yatajiri tu. Kwa hiyo yakishakupita hayo, basi ikiwa ni mtu mwema, basi mtu huyo atakuwa katika wema tena baada ya hapo milele, na yale maumivu yote atakuwa ni yenye kuondoka.
Sasa akiwa mtu mwema na akajitahidi kufanya wema, unaweza ukamwona mtu tukalala tu akesha akawa amekufa pale pale. Uchungu wake lau kwamba afufuliwe kisha kuhadithie, basi utasema do, yani nimemuona kwa mimi kafumba jicho tu hivi, akesha ndio tena hayupo yani. Umeelewa? Si watu wapo vipo vifo vya namna hiyo, si ndio? Hawa mje kuvisikia nyinyi. Vipo, wengine washaye kuviona sasa kuvishuhudia kwamba vipo, mtu kaegemea tu hivi katika ukuta wa Masjid al-Haram, kaegemea tu hivi, basi baada ya kuegemea ndo hayupo yani, kashafariki yani. Kaegemea tu. Yani kakaa Alkaaba ile pale kakaa hivi, basi ndo kashafariki, hayupo. Sasa uchungu wake lau kwamba afufuliwe yule akishakueleze kwamba uchungu wake ilikuwa kadha kadha, utasema kumbe sisi tulikuwa tuoni pale, kumbe pale alikuwa anapata maumivu makali sana, kwa bora egemee tu. Akisha kwamba Allah ndio akamtuma malakul mauti achukue ile roho. Naam, anasema nu'minu bihi, sisi tunaamini. Anasema fama jaa fil wahi, yale ambayo yalikuwa yamekuja katika njia ya wahi, min tafasili, katika pambanuzi, nu'minu bihi, sisi tunaamini hizo. Wama lam yati, na yale ambayo yalikuwa hajaja, la nakhudhu fi shay'in, yani sisi hatuzami katika chochote kile, la ilma lana bihi, ambayo hakuna elimu katika jambo hilo. Anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuate yale ambayo ulikuwa huna elimu nayo. Wala taqfu, na wala usifuate ma laysa laka bihi ilmun, yale ambayo ulikuwa huna elimu nayo. Qafa ni kufuata, qafa ni kufanya nini? Kufuata. Na hichi kinaitwa qafa, yani kichogo hichi, kwa sababu kiko nyuma, utakapokwenda kinakufuata. Umefahamu? Na hiyo baadhi ya watu wanasema wala taqfu, wanaitafsiri kwamba wala taqif. Hiyo sio wala taqif, wala taqfu. Umefahamu? Sio wala taqif, yani wala taqif, na wala usisimamie. Sasa wao ndio wanatafsiri hivyo, wala usisimamie jambo ambalo ulikuwa huna elimu nalo, sio wala taqif, hiyo ni wala taqfu, na wala usifuate yale ma laysa laka bihi ilm, yale ambayo ulikuwa huna elimu nayo. Inna sam'a, hakika ya usikivu, walbasara, na uoni, kwa maana masikio, macho, walfuada, na moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu mas'ula, vitakuwa ni vyenye kuulizwa, kwa maana kuuliziwa habari zake vikifika siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba hivyo avitumie katika njia ambayo ilikuwa ni nzuri, njia ambayo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaeleza hayo katika Suratul Isra aya nambari 36. Wa min awsafi almalaikati, na miongoni mwa sifa za malaika, ala wajhi tafsir, juu ya njia ambayo ilikuwa ya upambanuzi, ma jaa fil hadithi sahihi, ni yale ambayo yalikuja katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi, an nabiyina, kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, adhina li an uhadditha an malak, au isomwe udhina li, pameruhusiwa kwangu mimi. Kwani nyinyi haijaandikwa hivyo? Hiyo ndo sahihi, kwa maana udhina li, pameruhusiwa kwangu mimi, an uhadditha an malaki, yani kuhadithia kuhusiana na malaika, pameruhusiwa kwangu mimi, kwa maana nimepewa ruhusa ya kuhadithia kuhusiana na malaika, kwa sababu ni mimbabi al-imanu bil ghaib, ni katika mlango wa kuamini ghaibu. Sasa Mtume sallam mlango huu ameruhusiwa ahadithie kuhusiana na malaika, min almalaika, katika wale malaika wa Allah, yani baadhi ya malaika miongoni mwa malaika, malaikatullahi, malaika wa Allah, min hamalati al-arshi, katika wale ambao wabebaji wa arshi. Inma baina shahmati udhnihi, kwa hakika masafa yaliyokuweko baina ya ndewe ya sikio yake, ndewe ya sikio hii, yani shahmu ni hii ndewe ya sikio, ila atiqihi, mpaka katika bega lake hili, yani kutoka hapa mpaka hapa, yani masafa kutoka hapa mpaka hapa. Sisi masafa yetu yani hata nyanda moja ifike, sio? Maanake hii haikunjuki yote, lazima uikunje, yani kuikunjue inapita. Sasa ndewe, yani masafa yaliyokuwepo baina ya bega, katika bega lake mpaka katika ndewe yake, masiratu 700 am, ni masafa ya miaka 700. Yani masafa yake ni masafa miaka 700. Tumefahamu? Yani sasa wewe usije kuja sasa yuko wapi? Yani malaika yukoje? Wewe amini hivyo. Umeelewa? Wewe Hivyo kwamba masafa yake kutoka ndewe ya sikio mpaka hapa masafa yake ni miaka yani 700. Hadithi akhrajahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud nambari ya hadithi 4727 an Jabir ibn Abdullah, kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, wasahahu al-Albani, na hadithi akisaisha al-Imam al-Albani fi sahiha, katika silsilatu hadithi sahiha nambari hadithi 151. Wa hadha fihi, na hadithi hii ndani yake ithbatu al-atiq, kuna kuthibitisha bega la malaika, wal udhun, na vile vile kuthibitisha nini? Kuthibitisha sikio la malaika, wa shahmati al-udhun, na vile vile kuthibitisha ndewe ya sikio, wa idhamil khalqi, na ukubwa wa ule yale maumbile ambayo alikuwa nayo malaika. Falau anna tayran, lau kwamba ndege tara min atiqil malak, kwamba ataruka kutoka katika bega la malaika, muttajiha ila shahmati udhnihi, kuelekea katika ndewe ya sikio yake, lahtaja ila 700 sana tairani, anahitajia kwamba miaka mingapi? 700 ya kuruka. Anahitajia miaka 700 ya kuruka, yani huyo ndege huyo, ili afike nini? Afikie ile ndewe ya sikio, kwa maana ni masafa makubwa sana. Wa amma binisbati lana, ansema ama kwa hata yasila ilaiha, mpaka afikie manake hiyo ndewe ya sikio. Wa amma binisbati lana, ama kwa mnasaba wetu sisi, falmasafatu baina al-atiq wa shahmati al-udhni qasiratun jidda, anasema masafa ya kutoka katika bega mpaka kufika katika ndewe ya sikio qasiratun jidda, ni masafa ambayo yalikuwa mafupi sana. La takfi an yaqifa at-tayru, haitoshi hata kusimama ndege. Nimefahamu, manake ndege akisimama hapa anavuka hii ndewe ya sikio. Nimefahamu, labda hivi vile viwarde vile videge vidogo vile viwarde ambao wale walikuwa na inga ndege wale au wana winda ndege, wanawajua wale ndege wadogo wadogo wale wanakula mtama mtama, wanakula nini? Wanakula chembe chembe zile mpunga, ndege wadogo wale naita warde nini, viwarde sio? Si ndio majina yao au kuna majina mengine wanaitwa? Chozi sio? Ya kama chozi, zuarde, lakini ndo wana majina sampuli kama hayo, na kila sehemu watu wanakuwa na majina yao. Unaweza kaenda sehemu jina hilo haliitwi kabisa na akakushangaa wewe unamuita jina hilo. Naam, anasema la takfi an yaqifa at-tayru mujarrada wuqufi, anasema kwamba hapatoshi kusimama ndege ule upeo wa kusimama kwake. Wa min awsafihim, na vile vile miongoni mwa sifa zao, annahum khuliqu min nur, kwamba hao malaika wameumbwa kwa nuru, kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khuliqatil malaikatu min nurin, wameumbwa malaika kutokana na nuru. Na baadhi ya watu wamekuja na shubha ambazo sijui wamezipata wapi au wamezitolea wapi. Wanasema kwamba Iblisi ambapo alipoambiwa amsujudie Adam akakataa kumsujudia, akasema kwamba yeye ana khairu minhu, kwamba akasema mimi ni bora kuliko huyo Adam kwa sababu mimi nimeumbwa kwa moto. Sasa ile kwamba mimi nimeumbwa kwa moto, wakasema kwamba hakukusudia aseme kwamba ameumbwa kwa moto, alikusudia aseme ameumbwa kwa nuru, lakini ndo ameteleza tena, amekosea. La, si sahihi, bali amesema kilichokuwa sahihi kabisa, wala hakukosea. Ameumbwa kwa moto kweli, kwa maana majini wameumbwa kwa nini? Kwa moto, yani zile chechea za moto zile. Sasa sio kwamba labda amekosea, alikusudia aseme ameumbwa kwa nuru na vitu kama hivyo. Sasa shetani amewachezea watu akawatia shubha ili waseme kwamba hakuumbwa kwa moto, waseme aumbwa kwa nuru. Ukimwona mtu anasema kwamba Ibilisi hapa manake alikusudia aseme ameumbwa kwa nuru hapa, lakini amekosea kwa sababu yeye ni muovu. La, fahamu kwamba huyo shetani kashamchezea akasha akamvika talbisi hizo. Bali mashetani wote wameumbwa kwa nini? Kwa moto. Malaika ndio wameumbwa kwa nuru. Hadithi anasema akhrajahu Muslim, Amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 2996 an Aisha, kutokana na hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Wa anna lahum ajnihatan, na hao malaika wanambawa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ilil malaikati rusulan, yeye Allah ndo mjaliaji wa malaika kuwa kuna wajumbe, uli ajnihatin, wenye nini? Wenye mbawa. Mathna wa thulatha wa arba'a. Hii aya kuna mtu mmoja yeye alikuwa anajua kwamba yani inazungumzia mathna na thulatha wa arba'a, yani alikuwa akiwaambia watu kwamba jailil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa arba'a. Allah ametaja mathna na thulatha na arba'a. Kaambia hii aya umepata wapi tafsiri hiyo? Ah, si ndio imetajwa mathna wa thulatha wa arba'a, yazidu fil khalqi ma yasha. Sasa hapo ndio imetajwa mathna na thulatha. Nikamwambia hapo hapakusudiwi kabisa habari za kuoa wala kuolewa. Hapo anazungumzwa malaika kwamba wenye mbawa mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Yazidu fil khalqi, Allah huzidisha katika uumbaji ma yasha, kile ambacho alichokuwa nakitaka. Kwa hiyo wako ambao walikuwa na mbawa mbili mbili, na wako ambao walikuwa na mbawa tatu tatu, na wako ambao walikuwa na mbawa nne nne. Tumefahamu? Kwa maana hao malaika kama ambavyo Allah anavyoeleza katika sura Fatir. Waqala Abdullah ibn Mas'ud, na akasema Abdullah ibn Mas'ud, raa Rasulullah, mtume wa Allah, mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Jibril fi suratihi, katika sura yake. Jibril yani alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura yake, kwa maana alimuona katika ile sura yake. Walahu 600 janahi, na yeye akiwa na mbawa 600. Yani huyo malaika Jibril ana mbawa mia ngapi? 600, na ni malaika mkubwa sana. Yani Jibril yeye ndo ambaye alikuwa akipelekwa kwenda kuangamiza vitongoji ambavyo vilikuwa vinamshirikisha Allah, vinamwasi Allah. Akipiga ubao wake tu basi vyote vinakuwa ni vyenye kuangamia, au baadhi ya wakati anapiga usauti, ule usauti wake unaangamiza kila kitu katika ile sehemu. Sasa watu wakawa wanamchukia sana Jibril, wakawa wanakuja wanaambia kwamba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye anakushushia wahi? Anaambia Jibril. Ah, huyu tunamchukia sana kwa sababu amesoma habari zake kwamba ni alikuwa akiangamiza yani vitongoji huko, lakini haangamizi isipokuwa anapewa amri ya Mola wake yeye akaangamize. Yani anawanyanyua kama wale watu wa kaumu Lutu wale na kaumu Nuh, yani kwamba walichukuliwa mpaka yani vikachukuliwa mpaka juu kisha vikabiruliwa hivi juu chini chini juu, kwa sababu ya uovu ambao walikuwa wako nao. Yani nakusudia hasa wale watu wa kaumu Lut ambao ndio Jibril alichukua kile kijiji kizima kizima akanini mpaka zikawa zinasikilikana sauti za ndege, sauti za wanyama juu, akisha kabirua chini juu, akisha kavifidikiza. Na hivi unaweza ukasema sasa kachukuaje yani, wakati sisi tukitoa bale moja tunavurugika. Umeelewa? Yani jambo lake Allah akisema kun fayakun linakuwa. Akisema kwamba kuwa kitu fulani basi kinakuwa. Kwamba wewe udongo si bubujiki hata tone moja, hata dongo moja, basi kinanyanyuka kizima kizima hichi kijiji. Kinanyanyuka kizima kizima kama kilivyo, na watu wamo humu humu, kizima kizima, halibubujiki wala hakuna kitu ambacho labda kuna mtu ana weight kubwa labda atatoboa, la, hakuna ambaye ataweza kutoboa, kwa sababu Allah ndio kusataka iwe hivyo. Kwa hiyo na wao ndio Allah alitaka hivyo, kwa hiyo ikachukuliwa kizima kikabiringetishwa juu chini. Wewe uone Karun, namna Allah aliposema kwamba ardhi funguka, kisha ingia Karun na mali yako. Kwa hiyo akaingia Karun na mali yake, yani ardhi ikashanika, kisha kaingia anajiona sana ngamia anaenda chini mzima mzima na mali yake, yani kisha ardhi ikafunga. Sasa Allah anapotaka jambo analiambia tu kuwa kitu fulani, basi kinakuwa kitu hicho. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika yeye Allah anapotaka jambo basi uliambia tu kuwa, basi linakuwa. Naam. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hakika ya Mtume swalla sallam alimuona Jibril fi suratihi, katika sura yake, walahu 600 janah, akiwa na mbawa 600. Kullu janahin minha, kila mbawa katika mbawa hizo, qad sadda al-ufuqa, Yani zimefinika ule, yani ile anga ile, yani imefinika ule upeo wa anga inapoonekana, yani upeo wa anga ule mwisho wa anga unapoona, basi ile mbawa yake imefinika Jibril, ni kubwa sana. Ufuq maana yake ni anga ile ambayo ilikuwa mwisho unapoona, basi imefinika ile. Yasqutu min janahihi, pale inapodondokea ile mbawa yake, basi hapo ndipo ambapo inapo nini yani. Anasema kwamba qad sadda al-ufuqa, kwamba imefinika ile anga, kisha kuna koma hapo tayari, kisha kuna koma. Akesha anasema yasqutu min janahihi min at-tahawili wa durri wal yaqut, anasema kwamba kudondoka katika ile mbawa yake min at-tahawili wa durri wal yaqut, hayo ni katika madini, yani madini ambayo ya lulu na yaqut na tahawili, yani yote ni katika madini. Na tahawili wanasema kwamba ni madini, lakini madini hayo maana yake kama ni silaha fulani ambazo kuangamizia watu, ndio wakasema kwamba huwa mahaliku min kulli shay, yani tahawili huwa mahaliku min kulli shay, yani kila ambacho kilichokuwa kinaangamiza kutoka kila kitu kwamba huwa inadondoka katika mbawa zake. Maana yake akidondosha vitu hivyo katika sehemu, basi sehemu hiyo inaangamia moja kwa moja. Wadurri na durri ni katika madini ambayo yanapatikana, yani ni katika aina ya lulu, ndio durri. Umefahamu? Ile isomwe kwa durru, isisomwe kwa dirri. Durru yani ni lulu, na dirri itakuwa ni bakora zile ambazo zinatumika, inakuwa dirratu au dirri. Wal yaqut, madini yaqut. Mallahu bihi alim, yale ambayo Allah yeye ni mjuzi nayo hayo. Anasema hadithi hiyo akhrajahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad katika musnad yake nambari hadithi 3748, walahu shawahidu, na hadithi hiyo na ushahidi mwingi sana. Undhurha, angalia fi silsilati hadithi sahiha katika juzuu ya 7 ukurasa 100 na 1415. Fahum khalqun adhim, kwa hiyo wao ni viumbe ambao walikuwa ni wakubwa sana. Lahum awsafun adhima, wana sifa ambazo zilikuwa kubwa tena tukufu. Tadullu ala azamati hadhihi makhluqat, sifa ambazo zinajulisha juu ukubwa wa hawa viumbe, wa quwwatiha, na zile nguvu zake, wa kibaru ajsamiha, na ukubwa wa viwiliwili vyao, wa adadu almalaikati ijmalan, na idadi ya malaika kiujumla. Nu'minu bi anna adadahum la yuhsihi illa alladhi khalaqahum, idadi ya hao malaika hakuna ambaye anaijua. Manake anasema kwamba idadi ya malaika kiujumla, sisi tunaamini kwamba idadi yao hakuna ambaye mwenye kuidhibiti isipokuwa yule ambaye alikuwa ameiumba, isipokuwa yule ambaye alikuwa amewaumba malaika hao. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na wala hakuna ambaye mwenye kujua jeshi la Mola wako isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah anavyosema hayo katika sura Mudaththir aya nambari 31. Wa mimma yadullu ala hadhihi kathra, na miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha juu ya wingi huu aladhima ambao ulikuwa ni mkubwa sana, lilmalaikati, wingi wa malaika, qissatul Isra bin nabii, ni kile kisa cha Isra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa Isra, haithu qala, kisha akasema, thumma rufi'a li albaitul ma'mur, kisha pakanyanyuliwa kwangu mimi baitul ma'mur, ambao huwa nyumba hiyo iko huko mbinguni huko, wanaingia malaika. Asema fakultu, mimi nikasema, ya Jibril, ewe Jibril, ma hadha, nini hichi? Qala, akasema, hadha baitul ma'mur, hii ni nyumba ya baitul ma'mur, yadkhuluhu kulla yawmin, wanaingia kila siku 70,000 malakin, wanaingia malaika 70,000 kila siku, wanaingia malaika 70,000. Idha kharaju minhu, wanapotoka hao 70,000 hao malaika katika hiyo baitul ma'mur, lam yaudu fihi akhiru ma alaihim, lam yaudu fihi, hawarejei ndani yake, akhiru ma alaihim, yani mpaka ile mwisho wa yale ambayo walikuwa juu yao, manake kwamba mpaka mwisho wa siku yao, yani hawarejei tena. Sema kwamba idha kharaju minhu, wanapotoka kutoka katika hiyo baitul ma'mur, lam yaudu fihi, hawarejei tena ndani yake, akhiru, mwisho, ma alaihim, wa yale ambayo walikuwa juu yao, manake mpaka mwisho wa kufa kwa wao hao malaika hawarejei tena mpaka siku ya Kiyama. Na mfano wa hayo vile vile kwamba pia katika swala za aina mbili, alfajiri na laasiri, huwa kuna mpishano wa malaika.
Yani wanashuka malaika, wanakuja swala la asiri, wanabakia na mja mpaka alfajiri yake. Alfajiri wale wanaondoka, wanakuja wengine alfajiri, wanakaa mpaka alasiri. Na alasiri wale waliokaa kutokea alfajiri mpaka alasiri wanaondoka na wanakuja wengine. Na wale waliokuja wale hawarudi tena, wakiondoka mpaka siku ya Kiyama. Na wanakuja wakiondoka hawarudi tena mpaka siku ya Kiyama. Wewe unafikiria malaika ni wengi mno. Malaika ni wengi mno. Idadi yake hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hiyo anasema akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari katika sahihi yake nambari ya hadithi 3207, wa Muslim na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi 164 an Malik ibn Sa'sa'ati, jina hilo Sa'sa'at, sababu watu wanatafuta majina ambao walikuwa hawajawahi kuitwa. Kwa hiyo jina hilo utakuuliza, anatafutie jina ambalo lilikuwa hajawahi kuitwa mtu, mwambie kwamba Sa'sa'at radhiyallahu anhuma. Wote hao ni maswahaba. Malik ni sahaba na Sa'sa'at pia ni sahaba. Umefahamu? Kwa hiyo sio jina baya kihivyo, sijui maana yake, lakini kwa hiyo tuitafute maana yake. Kwa pengine labda ilikuwa ni maarufu wa jina, alikuwa na kazi fulani anafanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutafute maana yake, lakini kwamba ni sahaba huyo alikuwa akiitwa Sa'sa'at. Lakini pia maana zetu kwa Kiswahili pia zinakuwa sio nzuri nyingine, kama Dahdah. Dahdah maana yake kwamba alikuwa na tumbo kubwa kidogo, mfupi kisha na kitumbo kidogo, lakini sahaba Abu Dahdah. Umefahamu? Kwa hiyo baadhi ya wakati watu walikuwa wanaitwa kwa ule umaarufu ambao walikuwa wako nao, na haya yametokezea kwa wingi sana. Ukisoma rijalu wale ruwati kuanzia maswahaba, matabiina na wengineo waliokuja, utakuta zile sifa zao ambazo kwa mtaja. Huwezi ukamtaja mtu ili afahamike isipokuwa kwa sifa hiyo, na sio kwamba labda wewe unafuja ile sifa ambayo Allah alikuwa amempa. Umefahamu? Labda mtu ni mnene na jina lake ni fulani, anaweza kukutajia jina lake mtu fulani, huwezi ukamjua. Ah, yule bonge, ah, ndiye. Umefahamu? Ukitajua bonge tu unakoshamjua, haya ndio huyo, unamfahamu moja kwa moja. Sasa sio kwamba wewe labda unafuja ule ubonge, la, au kwamba una, lakini kwamba ni sifa ambayo inamdefine na inamdifferentiate yeye na mwingine, inamtofautisha. Yani elimu ya kitwahuti hiyo, unajua inakuja kuja kidogo kichwani. Allahu musta'an. Haya, waqala alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, attati samau wa huqqa laha an ta'ita, mbingu ililia, yani ilitoa sauti mbingu, na imestahiki, yani imepewa stahikivu ya kulia na kutoa sauti hiyo mbingu. Anasema ma fiha mawdhi'in, hakuna sehemu yoyote katika hiyo mbingu. Arba'i asabi, hakuna sehemu ambayo kuna vidole vinne, ambapo sehemu ambapo pakuweka vidole vinne, illa wa malakun, isipokuwa sehemu hiyo kuna nani? Kuna malaika. Wadi'un jabhatahu, ameweka paji lake la uso, sajidan lillahi, hali ya kuwa yeye amesujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana sehemu hiyo hukuti sehemu yote ya mbingu. Kwa hiyo ile mbingu yenyewe kwamba imetoa sauti, yani kwa maana kama maana yake inaonyesha kama imezidiwa fulani, sijui umefahamu? Na inastahiki maana yake kwamba mbingu itoe nini? Itoe sauti, kwa vile ambavyo kwamba katika kila sehemu ya mbingu basi kuna malaika amekaa anasujudu. Humu msikitini pia kuna malaika, wengine wanafanya ibada, na wengine wanaweza kusema ah, umewaona? Ah, mimi sijawaona. Sasa mbona unatuambia kuna malaika vipi? Naam, kwanza wanahudhuria katika vikao vya kheri, lakini vile vile kwamba katika huu msikiti hata kama hakuna darsa kuna nini, kunakuwa kuna malaika. Mtume sallallahu alayhi ameyasema hayo kwamba mtu anapofikwa na kutaka kutoka upepo basi asitolee msikitini. Simefahamu? Yaani kutoa ule upepo ambao wa kujisaidia ule, basi asitolee msikitini, ajitahidi atafute sehemu asiwaudhi malaika wamo msikitini. Lakini watu hawajui hayo, wanaachilia tu vitu katika msikiti na wanafukuza malaika. Mwingine sema mimi ndo nataka sasa aondoke, wasiniandikie mema, wasiniandikie maovu yangu. Sasa huyo ni watu ambao walikuwa waovu, lakini wanaandika tu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alosema hivyo Kwa maana msikitini kuna malaika. Kwa hiyo mtu anapohisi kama kutaka kutoka na upepo, basi asitolee sehemu ya msikitini, ajitahidi atoke kidogo. Hiyo sio kwamba uko kwenye swala, umekaa msikitini unasoma Qur'ani au umekaa mwenyewe umepumzika, basi usikusema mazali hapana mtu hapa, basi kuna malaika. Umefahamu? Kwa hiyo kuna malaika ambao wamo katika nyumba ya Allah, na hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujui sisi hayo isipokuwa Mtume ametueleza hivi. Kwa hiyo mtu ajitahidi nyumba ya Allah achunge yani. Naam. Anasema hadithi akhrajahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad nambari ya hadithi 21516 wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 2312 wa Ibn Majah, na hadithi vile vile amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 4190 an Abi Dharr, kutokana na hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu wa sahahu al-Albani, na akisahihisha hadithi ya Imam al-Albani fi silsilati ya hadithi sahiha nambari ya hadithi 1722. Fahadha mimma yadullu ala kathrati almalaika, anasema na haya ni miongoni mwa wale ambao wanajulisha juu ya wingi wa malaika, kwa maana anaonyesha juu ya jambo hilo malaika kwamba ni wengi sana. Watafsilan, na vile vile kiupambanuzi, nu'minu bil a'dadi almutaalliqati bil malaikati ala tafsil, na tunaamini idadi ambayo inafungamana malaika kwa upambanuzi kama waradat, kama ambavyo ilivyokuwa imekuja, ka kauli Allah subhanahu wa ta'ala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, na wayahmilu arsha rabbika, na wanabeba arshi ya Mola wako, fawqahum, ambaye alikuwa juu yao, Allah ambaye alikuwa juu yao hao malaika, na sio malaika tu, manake hao viumbe wao, kama ambavyo Allah aliposema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, naye Allah ni mwenye kutoza nguvu tena yuko juu ya waja wake, na Allah yuko juu kama ambavyo tunavyosema na itikadi ya Sunna wal Jamaa, na ndio maana tukiomba dua tunaelekeza mikono yetu hapo juu kumuomba aliyoko juu. Sasa watu wanaleta shubha, wanasema maana yake kwamba juu kuna kibla, yani kuna kibla cha dua. Sijui umeelewa? Kuna kibla cha dua. Sasa yani pale unapomwambia mbona wewe ukiomba dua unaelekeza mikono yako juu, huzungushi hivi, ukawasema kwamba kwa sababu Allah yupo popote, unaelekeza juu tena kwa unyenyekevu, anakwambia maana yake juu kuna kibla cha dua. Yani dua, yani unaomba unaelekeza juu kwa sababu ndio kiliko kwa kibla cha dua. Sasa hii shubha ambayo haina miguu wala kichwa. Sasa haya ukisujudu je? Unapoomba dua katika sijida, inakuwaje? Au ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Kwa hiyo kuna nini hapo? Nimeelewa? Bado mjaelewa. Wanasema juu ndo kunako kibla cha dua, sio? Wewe katika sijida Allah vile vile anakuambia kithirisha kuomba dua hapo, lakini unakuwa unyoshi mikono yako kwamba labda unaelekeza hivi yani, au kwamba unaelekeza kwamba ya Rabbi nipe, unakuwa umesujudu. Sasa pale kibla cha dua umesema kiko juu, ina maana kwamba mtu akisujudu aseme ya Rabbi, yani kwamba akasujudu hivi, ya Rabbi nipe, ndio kwa sababu si ndio lazima aelekee kibla kilichoko juu cha dua. Sasa ni shubha ambayo ilikuwa haina kichwa wala miguu. Naam. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuja na shubha tofauti tofauti. Anasema wanaobeba arshi ya Mola wako ambaye alikuwa juu yao siku hiyo ni malaika nane, kama ambavyo Allah alivyoeleza hayo katika sura Haqa aya nambari 17. Wa kaulu nabii, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yu'ta bi jahannam yawma idhin, italetwa siku hiyo moto wa jahannam utaletwa, la 70,000 zimam, huo moto una zimam 70,000, yani kwa maana una kamba zile za kuburutwa nazo 70,000. Ma kulli zimamin, pamoja na kila kamba yake au ile zimamu yake, 70,000 malakin, kuna malaika 70,000 yajuruna, wanaoburuta ule moto wa jahannam. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 2840 na Mbili. An Ibn Mas'ud, kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud. Wadhaifu malaikati, na kazi za malaika, wa amalihim, na matendo yao, ijmala, kiujumla, hum jundun lillahi azza wa jalla, wao ni jeshi la Allah azza wa jalla, wa ibadul mukramun, na ni waja ambao walikuwa wamekirimiwa. Wa kullu minhum qa'imun bima ya'muruhu Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja katika hao malaika anasimamia yale ambayo Allah alikuwa amemwamrisha bihi, yani hayo ambayo alikuwa amemwamrisha, atamma qiyam, yani katika usimamizi ambao ulikuwa umekamilika zaidi. Laisa fihim man ya'si Allah fi amrihi, hakuna katika hao malaika yule ambaye anamwasi Allah katika amri zake. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, hamwasi Allah kwa yale ambayo walikuwa wameamrisha, wa yaf'aluna ma yumarun, na wanafanya yale ambayo walikuwa wao wanaamrishwa, yale ambayo walikuwa wameamrishwa, wanatekeleza yale ambayo walikuwa wameamrishwa. Na kuna visa ambavyo zamani vilikuwa vikisimuliwa, mimi vingine nishavisahau, lakini visa ambavyo vilikuwa sio sahihi. Sijui kuna malaika walikuwa wamedai kwamba ya Rabbi, waja wako viumbe umewapa mambo ambayo yanafaidi zaidi. Kwa hiyo na sisi naomba kwamba twende katika hao viumbe hao tukafanye nini? Tukafanye ibada. Kwa hiyo wakatumwa wale malaika wakaja duniani, wakawa wanaishi kama binadamu. Sasa katika kuishi kama binadamu, ndio baadaye kuishi wakazunguka wakazunguka, wakakutana na mwanamke mmoja mzuri sana. Mmoja katika wale malaika akakutana na mwanamke mmoja mzuri sana, basi akampenda. Yaani kwa maana malaika wamepewa matamanio, kawa kama binadamu. Kwa hiyo sasa katika kuishi ile akampenda yule ni mwanamke. Kwa hiyo akaenda naye mpaka kazini naye, akafanya ovu la zinaa. Kwa hiyo baada ya kufanya ovu la zinaa, kwa hiyo ikabidi aombe toba. Toba yake akaambiwa kwamba ili nikusamehe wewe, nikugeuze uwe nyota ya Zuhura. Kwa hiyo akageuza kwa nyota Zuhura, ndio iko nyota ya Zuhura. Sasa hivi ni visa sadiki ukipenda, na vina riwaya nyingi, yani vina riwaya nyingi za uongo, watu wanasimuliana. Inawezekana darasa nzima ya msikiti siku hiyo ikawa inazungumziwa kisa hicho tu, na mimi kifupisha hapo, kina manyaga, kina manyango tele yani, au kina mambo tele ambayo yalikuwa pauka pakawa, kama vile kisa cha Yemen ambao wanavyosimuliana watu. Naam, wa tafsila nu'minu biwadhaifihim, wa tafsila na kiupambanuzi, nu'minu biwadhaifihim, tunaamini kazi zao, allati ambazo jaat biyanuha, umekuja ubenifu wake, fil kitabu wa sunna, katika kitabu na sunna. Famina almalaikati man huwa maukulun bilwahi, katika hao, katika malaika wako yuko yule ambaye alikuwa amewakilishwa kwa wahi, kama Allah anavyosema nazala bihi ruhul amin, wahi anateremka nao yule roho muaminiwa, ala kalbika, juu ya moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili uwe wewe katika wale waonyaji. Kwa maana ni nani? Jibril huyo anaitwa ruhul amin vile vile. Wa minhum man huwa maukulun biqabdhi al-arwah, na miongoni mwa hao yupo yule ambaye alikuwa amekabidhishwa, ameakilishwa kwa kukabidhi roho, kama Allah anavyosema kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema anakufisheni malaika mauti ambaye amewakilishwa kwa nyinyi, kama ilivyokuja katika sura As-Sajda aya nambari 11. Wa minhum man huwa mawkulun bihifdhi al-abdi, na miongoni mwa hao yupo yule ambaye alikuwa amewakilishwa au amewakilishwa kwa kumuhifadhi mja. Allah anasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi, kwa maana huyo mja anao muaqibatun, wale malaika wanopishana. Muaqibatun wanasema maulama, yani kwamba malaikatun yataaqabuna fikum billaili wan nahar, ni malaika ambao wanapishana kwenu nyinyi usiku na mchana. Usiku na mchana wanapishana, kwa maana wanakuja malaika. Nasema kwamba malaikatu ni malaika yataaqabuna fikum billaili wan nahar, ni malaika ambao wanapishana usiku na mchana. Min baini yadayhi, mbele yake, wa min khalfi, na nyuma yake. Yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi kwa amri ya Allah. Wallahi sisi kwamba lau kwamba Allah sikutuhifadhi basi maafa mengi ingekuwa yanatufika, lakini hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndiyo inatulinda. Kwa hiyo sisi Allah ametuhifadhi, ametuweka katika ulinzi wake.
Sasa mtu anapokuwa anaingia kwenye maasi, ndiyo pale hifadhi ya Allah anaiondosha. Kwa hiyo wewe mja, ili uwezekane na wale maadui wako, kwa hiyo kwanza watumwe majini, viumbe ambao walikuwa waovu, wakuchezee, wakushawishi, wakutoe katika hali ambayo ulikuwa uko nayo, kwa maana kuingiza katika maasi. Wakisha kuingiza katika maasi haya na yale, baadaye akituma kitu basi moja kwa moja kimfike yule mtu. Sisi tumefahamu? Yaani kwamba anapokuja kiumbe anajua kwamba huyu haingiliki kwa hivi hivi. Kwa hiyo ili tuweze kumwingia huyu, ina maana huyu tumfanyie vishawishi vya kumtoa katika ile njia ambayo alikuwa yuko nayo, awe katika njia ya maasi. Kwa hiyo akiwekwa katika njia ya maasi, sasa pale ina maana ile hifadhi inaondoka, inakuwa haipo, kwa sababu malaika hawezi kukaa katika sehemu ambayo anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa malaika hawapo, ina maana majini ndo wapo. Kwa hiyo na wale majini wanaotumwa wengine kuja kumshambulia yule kiumbe, ndio anamuingia moja kwa moja na anakuwa katika hali kama hiyo. Naam, nasallallahu alafia wassalam. Allah tuhifadhi. Wa minhum man huwa mawkulun, na wako ambao waliokuwa wamewakilishwa bil kitabati, kuandika. Wa inna alaykum lahafidhin, na kwa hakika juu yenu nyinyi mnao wale ambao wanaokuhifadhini. Kiraman katibin, malaika hao watukufu tena waandishi. Katika pahala pengine Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna tamko lolote ambalo mwanadamu analotamka isipokuwa mbele yake kuna malaika raqibun atid ambao wanamwandikia. Wa minhum man huwa mawqulun bil qatri, na wako ambao miongoni mwao walikuwa wamewakilishwa kwa kudondosha mvua. Ila ghairi dhalika, na mengineyo, min wadhaifi almalaika, katika zile kazi za malaika, allati ambazo jaa tafsiluha, zimekuja pambanuzi wake, fi kitabillahi wa sunnati nabiyihi, katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fakullu dhalika nu'minu bihi, yote hayo sisi tunaamini. Wa min dhalika, na katika hayo vile vile, aidan ma jaa fi alhadithi, ni yale ambayo yalikuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema majtama qaumun fi baiti min buyuti llah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allahi, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanadarasishana nacho kitabu hicho, illa nazalat alayhim sakinatu, isipokuwa huteremkiwa wao na utulivu, kwa maana malaika huteremka. Wa ghashiyatuhum rahma, na ufinikwa wao na rehma. Wa haffatuhum almalaika, yani isipokuwa kwamba huteremkiwa na utulivu na ufinikwa na rehma. Wa haffatuhum almalaika, na malaika wazingira hao, wazunguka malaika. Wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Allah huwatajia hao, maanake wadhakarahum Allahu, na Allah wataja waja hao, fi man indahu, kwa wale ambao walikuwa mbele yake, waambia mwangalieni waja wangu namna wanavyonitaja mimi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hiyo akhrajahu Muslim an Abi Huraira, amesimulia Imam Muslim kutoka na hadithi ya Abu Huraira. Na hadithi inafuata, man salaka tariqan, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yote ambaye mwenye kuipita njia, yaltamisu fiha ilman, akawa anatafuta ndani yake elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, kwamba Allah humfanyia wepesi mja huyo njia kuelekea peponi. Wa innal malaikata, na kwa hakika malaika, la tadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao chini, ridhan li talibil ilmi, kwa kumridhia yule ambaye mwenye kutafuta elimu. Kwa hiyo wewe ikiwa siku labda hujenda darasani, basi fahamu kwamba wewe umejiweka mbali na malaika kukuombea dua za rehma, kuombea dua za msamaha na kukutakia yani radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ile siku ambayo wewe una darasa sehemu yoyote ile, sawa ikiwa hapa sehemu yoyote ile, kwa ujenda, basi fahamu kwamba umejiweka mbali na rehma, kutakiwa rehma na malaika kwa siku ile, na umejiweka mbali vile vile kufunikwa na utulivu na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fatalibul ilmi, anasema fatalibul ilmi, basi mwenye kutafuta elimu, yamshi ila halqati alilmi, anakwenda katika sehemu ya elimu, katika mduara wa elimu. Wayajlisu fiha yaumiyan, na anakaa katika sehemu hiyo kwa siku. Wala yara almalaikata, wala yeye anakuwa haoni malaika. Wa hiya tadau ajnihataha, lakini hao malaika wanaweka mbawa zao, litalibi ilmi, kwa ajili ya yule mwenye kutafuta elimu, kumwombea dua za rehma na baraka. Sasa anokaa maskani, je, inakuwaje?
Nakaa maskani mpiga zogo, porojo hili na lile, hakuna malaika bali ambaye atakayekuja akaweka mbawa zake akakuombea dua za rehema. Nimefahamu? Tena hapo watu wampiga maporojo tu haya na yale. Wengine sema Ramadhani inakuja hiyo, tunueni kera, tunueni karata, maskani yetu inoge, na tutakuwa tunafuturu hapa hapa. Kama nyinyi mnauza vitu leteni tu nyinyi hapa, tafuturu hapa hapa sisi. Sasa hao ni watu ambao walikuwa wao wamejiweka mbali na rehema hizo. Wala yarahu, wala yule mwenye kutafuta elimu hawaoni hao malaika. Wahum yahufuna majlis alilm, na wao wanafinika zile majlis za elimu. Biajnihatihim, kwa mbawa zao. Lakinahu yu'minu bidhalika, lakini huyo mwenye kutafuta elimu anaamini jambo hilo. Wa ala yaqini bihi, na yupo juu ya yaqini ya kuliamini jambo hilo. Li'annahu yu'minu bilghaib, kwa sababu yeye anaamini mambo ya ghaib. Wa hadha al-iman lahu, wa hadha al-iman, na imani hii lahu atharuhu, ina athari yake ala al-abdi, kwa mja. Walahu waq'uhu fi nufus, na inayo kutumbukia kwake au kutuka kwake katika nafsi. Manake ina athari ya kutuka kwake katika nafsi kwa kiwango cha kikubwa kabisa. Haithu yastashiru al-abdu fi talabihi, kwa namna ambayo anahisi yule mja katika jambo la kutafuta kwake ni elimu, kutafuta ile elimu. Hadhihi karama, anahisi utukufu huu al-adhim uliokuwa mkubwa. Fi sharafi talabi ilmi, katika ule utukufu wa kutafuta kwake elimu. Wa annahu min sharafihi, na kwa hakika katika sharafu yake, anna almalaika, manake miongoni mwa utukufu wake hiyo elimu kutafuta kwake, anna almalaikata, hakika malaika, tadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao, lahu, kwa ajili ya huyo mwenye kutafuta elimu, ridan bima yasnau, kwa kuridhia kile ambacho anachokitafuta yule mwenye kutafuta elimu, kwa maana kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo wewe kukaa darasani ukawa unasikiliza maneno ya Allah, maneno ya Mtume, basi wewe unaridhiwa na malaika na wanakuombea dua za rehma, wanakuombea dua za msamaha. Na baadhi ya misamaha mja kule kuombewa na viumbe kama hawa ndiyo kuwa, yani kufikia level ambayo ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu mja kila utakapokuwa unapata watu watukufu kama hawa, viumbe watukufu kama hawa, wakawa na kuombea dua za kheri, wakawa na kuombea dua za msamaha, ndiyo kufikia level ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo vikao vya kheri kama hivi sisi tuwe na kawaida ya kudumu navyo, kwa sababu ndani yake kuna kheri kubwa sana na ndiyo kubarikiwa ndani yake. Allah atuwafikishe, atuwafikishe mimi na nyinyi katika kuzipata fadhila hizi za kuombewa dua na malaika, za radhi za Allah, kuzipata rehma za Allah, msamaha wa Allah, kwa sababu ndani yake kuna fadhila kubwa. Wallahu a'lam. Tufikieni hapo, tukija inshallah tutakuja kuondokea katika al-aslu thalithu min usuli al-iman.